Haya, gavana ameenda, courtesy call alikuwa amekuja na hebu ni wa brief sasa watu wangu kabla nilale, najua wengi wanangoja kujua tuliongea nini. Unajua, kwanza watu kuonana haimaanishi wanaongea siasa. Hakuna mambo ya one term wala mambo ya two term. Hatujaongea mambo ya two term wala one term. What there is, our former colleague, our predecessor, Governor Ann Kananu is bereaved. Alikuwa wale ambao wanafuatilia update zetu, Gavana Kananu amepoteza mama yake, alipoteza mama yake. I think nilikuwa nimetembelea mama yake hospitali akiwa mgonjwa, then pia the day alipokufa nilitembelea mama yake. So nafikiri the sitting governor maybe alikuwa busy ama alikuwa na mambo zake. So this had nothing to do with politics. Tuliona tu kama myself being a former colleague, alafu pia Governor Kananu being a former colleague, na huyu sasa mwenzetu sitting governor, tukasema pia tutatafuta Governor Kidero pia kama atapatikana, kwa sababu kifo inaweza kumpa kila mtu majamaa, especially wale watu wanajua uchungu wa kukufiwa. Mnakumbuka wakati mmoja baba yangu alikufa, kama sisi na Kidero ni maadui, kama hatuelewani. So gavana Kidero akiwa gavana alikuja kwa mazishi ya baba yangu, nafikiri nilikuwa senator by that time. Alafu tena pia still nikiwa senator baba Kidero akakufa, na nikaenda all the way to Homa Bay kwa mazishi ya babake Kidero, na still we were not good, very good friends kisiasa, but the death of our late fathers brought us together, yeah. Tukamourn na yeye baba yake akamourn na mimi baba yangu. So majamaa, tuache kuwa na dirty mind saa zingine ati sababu maybe naweza kuwa na ambition, Mungu akinisaidia kusimama governor, ama one day tunaweza kukutana kwa kinyang'anyiro cha ugavana, haimaanishi tukuwe maadui wakati wa mwenzetu amepata janga. After even mimi nikiwa senator, babangu amekufa, babake Kidero amekufa, still we met kwa ballot ya 2017. Kwa hivyo jamaa, tusikuwe hivyo watu wangu, wale ambao hawaelewi, tusikuwe hivyo. Watu lazima tusimamiane, hata nyinyi wananchi, mupendane. Janga kama hili likitokea, majirani, mwenzako akifiliwa na loved one wake, unaenda kumpatia pole. Kesho ni wewe pia unaweza filiwa na loved one wako. That's why saa ingine tunasema this is a small world. Leo ni mimi niko kwa shida, kesho wewe uko kwa shida. Kwa hivyo tutajaribu kureach out kwa Governor Kidero, tulijaribu kumpigia hakupatikana. Kesho tukimpata, tumeamua tunaenda sote Karen kutembelea Gavana Kananu kumpatia pole zetu officially kama ma former governors wa Nairobi. Kwa hivyo tulisema going forward, hata kama mtu ako mrengo tofauti, chama cha tofauti, these other things are normal in life. Ni normal kwa maisha mm. Kwa hivyo uadui isipite extent ya sisi kuchukiana mpaka mwenzetu akipata msiba tushindwe kusimama na yeye kwa maombi, maybe kwa kuchangisha bili ya hospitali ambayo imewachwa na ni kubwa zaidi, na kupanga pia mipango ya mazishi. Kwa hivyo guys, that is the update of the brief we had with the governor of Nairobi. He paid me a courtesy call this evening, and we agreed that we should pay a visit to go and condole with our sister, former governor, Honorable Ann Kananu. So that is the brief update ya leo.